Tangu mapema ya Septemba 25, 2024, crew ya MwAnA kWeTu ilijiwa na hali ya kutayarisha makala juu ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Afande Camillus Wambura, lakini mwili wa MwAnA kWeTu ulikuwa unagoma kuifanya kazi hiyo. Hali si ya leo tu, tangu matukio ya utekaji ya Pambe Moto, huku MwAnA kWeTu akiona kuwa IGP anatuangusha. Hali hiyo ya mwili kugoma kutayarisha makala ya Afande IGP ilifanya MwAnA kWeTu kuzifanya kazi zingine, na hadi saa 9:03 alasiri hali ya ushawishi moyoni ilimjia hadi mwilini na kuanza kutafakari juu ya kutayarisha makala juu ya Afande IGP Wambura.
For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani.
MwAnA kWeTu moyoni akasema hii hali ya kutaka kutayarisha makala ya Afande IGP sio bure, ngoja niuvunje mwiko wangu na sasa nitayarishe makala ya IGP Wambura.
We have had a lovely day at Jabulani.
Kwanza MwAnA kWeTu alitazama jina hilo katika lugha ya Kilatini, jina Camillus ambalo inadaiwa lilipendwa sana kupewa wasaidizi wa makasisi na watumishi wa hekalu. Jina hili asili yake haijulikani, lakini kubwa lilitumiwa na wahudumu wengi wachanga, yani wale wadogo wa makuhani katika jiji la Roma tangu kale.
For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kumbukumbu zinaonyesha kuwa jina hilo linabadilika konsonanti na irabu zake kutoka lugha moja baada ya nyingine, kama vile Kamil Kicheki, Kamile Kifaransa, Camilo Kiitaliani, Kamil Kipolish, Camilo Kireno, Kamil Kislovakia, Camilo Kihispaniola, Camillus Kiswahili. MwAnA kWeTu alifuatilia taarifa za kanisa ulimwenguni juu ya Mtakatifu Camillus de Lellis. Camillus de Lellis ni mtakatifu ambaye alizaliwa Mei 25 mwaka 1550 na kufariki Julai 14, 1614, akifariki akiwa na miaka 64. Alikuwa kasisi Mkatoliki wa huko Rumi katika taifa la Italia ambaye alianzisha jumuiya ya Camillus, shirika la kidini linalojitolea kutunza wagonjwa. Alitangazwa mwenye heri na Papa Benedikti wa 14 katika mwaka 1742 na kutangazwa mtakatifu miaka minne baadaye, yani mwaka 1746. Dideris ni mtakatifu mlinzi wa wagonjwa, mlinzi wa hospitali, mlinzi wa wauguzi, mlinzi wa madaktari. Pia ni msaada sana kwa wale wanaocheza michezo ya bahati nasibu.
Taarifa za kanisa zinadokeza kuwa Mtakatifu Camillus de Lellis, mama yake Camilla Campbell di Lauleto, alikuwa karibu na miaka 50 alipomzaa. Baba yake alikuwa ni afisa katika majeshi ya kifalme ya Neapolitan na Ufaransa, na mara chache alikuwa nyumbani. Mama wa mtakatifu huyu, kutokana na umri huo mkubwa, alifariki mwaka 1562 na mtoto wake kukosa matunzo kwa kuwa mumewe alikuwa mpiganaji. Mtakatifu Camillus alichukuliwa na wanafamilia wengine baada ya kifo hicho akiwa na umri wa miaka 13. Alianza kuandamana na baba yake kutoka kambi moja ya kijeshi hadi nyingine. Kama inavyofahamika, msikilizaji wangu, wanajeshi ni watu wa kuhamama, hata polisi ni watu wa kuhama kutoka hatua moja kwenda nyingine, kutoka cheo kimoja kwenda kingine. Katika miaka 16 de Lellis alijiunga na baba yake katika jeshi la Venetian na akapigana vita dhidi ya Waturuki. Kumbuka tu msikilizaji wangu, haya yote anayafuatilia Mwanakwetu juu ya jina Camillus ambalo ni jina la awali la afande IGP Wambura. Mwanakwetu alipopata taarifa chache za kiroho za jina hilo, mara likamjia jina Wambura akilini mwake. Mwanakwetu alikumbuka kuwa akiwa chuo kikuu akisoma shahada yake ile ya sanaa ya habari mwaka 2005 hadi mwaka 2008, alisoma na kijana anayefahamika kama Kusaya Wambura, akiwa kijana mtulivu anayejipenda sana na kupenda migogoro na watu. Mwanakwetu akasema hata akina Wambura ni watu wema, ni watu waungwana, ni watu watulivu. Mwanakwetu akasema japokuwa IGP ni bwana mkubwa, lakini ameajiriwa na Watanzania katika ofisi ya umma. Tafakari ya Mwanakwetu ilirudi kwa jina la Camillus tena huko, akakumbuka akiwa parokiani Mbagala miaka ile ya 80 kulikuwa na kijana wa Kimakonde mwenye jina la Camillus, akiwa mwema mno na akiwa kiongozi wa watumikiaji. Hapo hapo tukio la kutekwa kwa Ali Mohamed Kibao likamjia akilini. Mwanakwetu akataka kugailisha kutayarisha makala ya afande IGP Wambura. Mwanakwetu akasema katika hili IGP Wambura ametuangusha, maana limetokea akiwa amekalia kiti chetu cha IGP.
Jambo hili limeelezwa sana, limeelezwa sana na msemaji wa jeshi la polisi, lakini limeelezwa sana hivi karibuni, nimekuta limeelezwa na kamanda wa polisi kanda maalum, lakini jambo hili limekuwa likielezwa na makamanda wa maeneo ambayo ripoti hizi zinatolewa. Kwanza ifahamike, hatuhusiki na shughuli kama hizo za utekaji wa watu. Sisi ni jeshi ambalo linalinda usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo wanaoleta tuhuma za namna hiyo ni vitendo vya kutokosea adabu. Jambo hilo halifanyiki. Lakini kwa kifupi sana, kuna matukio mengi ambayo yameelezwa. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ameorodhesha, kamanda wa polisi kanda maalum ameeleza, lakini pia yameelezwa kwa kirefu pia na msemaji wa jeshi la polisi Deputy Commissioner Misime, matukio ambayo yamefanyika utekaji, na jeshi la polisi limefanya kazi kubwa na kuwakamata wahalifu na kuwaokoa wale waliotekwa. Kwa mfano niwaulize, alitekwa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi na kwenda kuuawa. Wale ni jeshi la polisi? Jeshi la polisi liliwakamata wale. Lakini kuna mtoto mwingine ametekwa Geita na watekaji wakadai shilingi milioni 5 kwa wazazi wake. Jeshi la polisi limewakamata na kuokoa mtoto wale. Wale watekaji ni jeshi la polisi. Lakini kuna mtoto ametekwa Mbeya na kudaiwa wazazi wake watoe milioni 20. Lakini mtoto huyo alikuwa ameuzwa na mama yake kwa huyo aliyejifanya mtekaji ili wapate pesa kutoka kwa baba yao. Hao ni jeshi la polisi. Lakini kuna matukio mengine mengi, haya ni machache tu nimeyaelezea, ambayo watu wamekuja na tabia za ajabu. Lakini kuna watu tumewashuhudia wanajipoteza alafu na kudai wametekwa. Mmeshuhudia juzi Mwanza, mtoto mdogo wa miaka 12 amejiteka yeye na mdogo wake na kudai fedha kutoka kwa mama yake. Matendo mengi ya ajabu sana. Kwa hiyo mimi vitu ambavyo ni vya msingi ni jamii yetu ibadilike, jamii yetu iache matendo ya kihalifu, jamii yetu iache taarifa za uongo, tuzingatie maadili, kuteka watu, kujiteka na kutoa taarifa za uongo. Kwa hiyo mwandishi, hii habari iko hivi, lakini ninyi waandishi pia mnapopewa taarifa hizi muwe mnacheki, mna counter check Taarifa hizi na vyombo ambavyo vina mamlaka ya kuchunguza na kutoa taarifa. Tusichukue maneno ya mtu mmoja anasema tu nimetekwa, ametekwa, amepotea, tayari mnakwenda mnatoa, ni mnachafua taswira ya nchi kwamba kuna utekaji mwingi, watu wanajiteka.
MwAnA kWeTu akajiuliza, mbona hawa jamaa watatu anaowatumia kumjenga Camillus Wambura wana sifa njema? Vipi hizi habari za utekaji? Vipi haya matukio ya udhalilishaji? Na vipi haya matukio ya mauaji yanaharibu kabisa majina haya mawili ya IGP Wambura? Je, IGP Wambura ana ufahamu wa somo zake hao wanaotaja na MwAnA kWeTu katika makala haya, akiwamo Mtakatifu Camillus Didallis ambaye naye alikuwa afande ambaye alifanya kazi kama yake hadi kuwahudumia wagonjwa na kulinda uhai wa binadamu wenzake.
Tunachoweza kuiambia jamii, jamii irudi kwenye maadili. Irudi kwenye maadili. Sisi Watanzania tuna maadili yetu. Turudi kwenye maadili ya Kitanzania, lakini turudi kwenye maadili ya dini zetu. Lakini kuna watu hawana dini, lakini pia ni Watanzania. Tukumbuke maadili yetu. Lakini tuache uhalifu, kwa sababu uhalifu haulipi na haujawahi kumlipa mtu yeyote. Chochote utakachokifanya utaishia kwenye mkono wa dola na utachukuliwa hatua za kisheria. Hilo ndilo nilikuwa ninapenda kusema upande huo. Lakini kwa upande wa kwamba tunaelekea uchaguzi, ni kweli tunakwenda kwenye uchaguzi, wananchi wategemee ulinzi na amani kutoka kwa jeshi la polisi. Ndio jambo kubwa, lakini na wao pia tunaomba waonyeshe ushirikiano mkubwa na wawe watulivu kuelekea kwenye uchaguzi na hata siku ya uchaguzi.
MwAnA kWeTu alisikitika sana, akaamua kuyatayarisha makala haya. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika makala haya yana shabaha mbili. Mosi, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Afande Camillus Wambura, ninakuomba utusaidie, hii hali si nzuri, inatunyima amani katika ardhi yetu ambayo babu na bibi zetu walishapigania uhuru. Kwa hakika haya matukio juu ya watu wasiojulikana yanakera. Jamii inatambua upo kazini, tusaidie afande. Na kuomba jitahidi kwanza hawa wasiojulikana tuwafahamu kwa majina yao, wazazi wao, koo zao na pahala wanapotokea na kuzaliwa na nyumba wanazolala. Pili, MwAnA kWeTu, kwa makala haya na kwa kumtaja Mtakatifu Camillus de Lellis, ilinijia wazo la kulipeleka neno dhidi ya Afande Camillus Wambura, lakini nikasema kwanza nimalize kuyatayarisha makala haya, hilo litafanyika baadaye kama hali hii itaendelea. Na hilo halitofanywa na MwAnA kWeTu tu, bali jukumu hilo ni kwa yoyote yule atakayeyasoma kuyasikiliza makala haya.
Kubwa. Afande IGP, haya mambo yakomeshwe mara moja, yasijirudie, na uendelee kutekeleza majukumu yako. Kufanya hivyo itakuwa sio kulinda heshima yako tu, bali kulinda heshima ya Mtakatifu Camillus, kumlindia heshima yule Wambura aliyesoma na MwAnA kweTu, na hata yule Camillus ambaye alikuwa mtumikiaji mkuu pale parokia Mbagala. Mwisho MwAnA kweTu anasema, Afande Wambura, mauaji na utekaji yakiendelea, narudia, yeyote atakayeyasikiliza makala haya anaweza kutia neno kupitia mtakatifu yule yule Camillus. Somo wa Afande IGP, na Mungu atakuwa mwamuzi. MwAnA kweTu upo? Kumbuka, tutamshtaki kwa somo wake. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema tuwe na jeshi linalozingatia weledi, usasa, ushirikiano na wananchi, lisaidialo utunzaji wa ulinzi wa amani nchini Tanzania.